Mikataba ya kimataifa hatushindwi kwa sababu wanasheria wetu hawana ujuzi. Tatizo kubwa liko kwenye namna tunavyobageni mikataba. Wale tunaowatuma kubageni mikataba kwa niaba ya nchi hawaweki uzalendo mbele, hawajifunzi kwa makosa ya wenzao waliotangulia, lakini vile vile hawataki kuwa na succession plan, yani timu iwe na nchi iwe na national bargainers, yani majitu ambayo tukiyatuma tunajua ni mazalendo yametumwa kwenda kutafuta chakula, kuemea chakula kwa ajili ya kuliokoa taifa. Tunaingia kwenye mitego yao, tunalazimishwa kwenda kwenye mahakama zao, yani wao wenyewe wanaokuja huku. Ukisikia hizi International Arbitration Center ni mahakama zao tu hao hao wawekezaji waliokuja huku. Kwa hiyo lazima uandike mikataba yako in a very restrictive way ambayo inahakikisha ina protect sovereignty ya taifa lako.
Huyu ambaye yuko sasa, nini afanye ili maisha yaweze kwenda sawa sawia?
Jambo kubwa ambalo mimi namshauri mwanasheria mkuu wa serikali ajue, nchi hii ni yetu sote. Rasilimali tumepewa na Mungu, ndio bargaining card zetu, tuzilinde kwa wivu usiokuwa wa kawaida. Na la pili nimwambie tuanze, aishauri serikali kuanza na mchakato wa katiba kuanzia pale ilipoishia tume ya mzee Warioba. Hatuhitaji kuwa na tume nyingine, kilichobaki ni desk review tu, na kama wana ugumu washirikiane na sisi TLS, tunao wataalamu.
Ni nini ushauri wako kwa bunge na ni maeneo yepi ambayo unashauri bunge na serikali kwa ujumla?
Bunge litambue wajibu mkubwa lililopewa kikatiba, hasa katika suala la mikataba ya kimataifa na mikataba ya uwekezaji. Linapotaka kufanya mambo yake ya kisheria au mabadiliko mbalimbali ya kisera, litoe muda wa kutosha kwa wadau, na mawadau husika wafuatwe kwenye maeneo yao kwa muda wa kutosha. Isiwe na watu wanaitwa Dodoma ndani ya siku 2, utarajie mtu kutoka Mbamba Bay, kutoka Ilikiushini ya Arusha au kutoka Kabanga kule Ngara atafika kwanza. Ile akishafika bungeni limeahirisha na wameondoka bungeni kwa siku wanazopanga tu kwa huo umbali wa safari. Kwa hiyo bunge ningelishauri kwa namna hiyo.